Max naanza kujificha sana. Dadi anajificha nyuma. Amena. Atakayeomba Mungu ni dada yetu Elizabeth.
Basi Baba, tunakushukuru kwa
Amen. Basi tutakwenda kuchapia Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wake. Anapofika hapo, shangilia kwa utukufu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa tumeisha tuombea, tunawahi muda. Amen. Amen. Najua kanisa zetu za hapa, kanisa zetu za South Africa zinakuwaka na muda, si ndio? Hii kanisa inaitwa kanisa gani? PPC. PPC.
Kanisa la amani mkiswahili, amani.
Kanisa la Amani, maana PPC South Africa Durban, si ndio? Ndio. Amen. Nashukuru sana kuona wadada, na mimi nashukuru kuwaona. Mko watoto wazuri sana. Mimi niko kiongozi wa wadada. Mimi tunapelekeshanaka na watoto wa kike tu, hakuna wengine. Na teme yangu inasema hivi, inaongelea juu ya dada kujilinda, yaani kujichunga, yaani kujiona kama yeye anaweza, ajilinde na ajiamini kama yeye naye ni mtu, anaweza akajilinda, anaweza akajisimamia kama dada. Amen. Mungu atubariki sana. Na tunaanza kusoma neno letu la kwanza. Tutaalika wasomaji, najua wadada wanasoma. Tunasoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora 2 mstari wa 7. Mimi nasoma 2 mstari wa 7, mtakuja kusoma nafasi nyingine. Inasema hivi: nawasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa yala ya porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamusha. Msichochee mapenzi wala kufanya nini? Kuyaamusha. Ukiamsha mapenzi yatakapoinuka, tamaa itakapokuinukia, utaanza tafuta mwanaume na kulia na utampata, kwa sababu mkilugha na muagana muvitabu, mwanamke hatakiwi kutongoza mwanaume. Tunaelewana? Kama uko mtoto ulifunzwa na unataka mwanaume akuheshimu, usitongoze mwanaume. Ukitongoza mwanaume atakuona kama wewe ni nani? Atakuona kama vile wewe malaya. Atakuona kama vile uko kahaba. Hautakiwi kutongoza mwanaume. Usichochee mapenzi wala kuyaamusha mpaka itakapoona yenyewe. Ndio kumalizia kale kachini kabisa. Soma na wewe dada, unajua kusoma, najua mtoto wa mchungaji. Ndio nasemaje?
Nawasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa aya wa porini,
Ndiyo.
msiyachochee mapenzi wala kuyaamusha, hata yatakapoona vema yenyewe.
Ndiyo. Wakati sasa ushakuwa na mchumba, amen. Wakati ushakuwa na mchumba, ushaandaa siku ya harusi, kule inakuwa yenyewe sasa.
Amen.
Tuko pamoja. Tunaongelea neno la kwanza, kipengele cha kwanza. Uniulize tutayachochea mapenzi namna gani? Si ndio? Unachochea neno la kwanza, kuchochea mapenzi. Wakati unalala, unaanza unaandika message ya mapenzi. Unayachochea. Unasikia? Mimi nakupenda. Siku tutaanza lala na wewe itakuwa butamu. Hapo uko na unafanya nini? Unachochea mapenzi. Biblia inakataza.
Mko wabinti hawa, uko na rafiki yako amuongeake mambo ya nini? Ya Mungu. Mnaongeaka mambo tu ya mapenzi. Kale kavulana, mimi nakapendaka sana. Kale nakapendaka. Maanake hakuna siku mnaongeaka vya masomo, hakuna siku mnaongeaka mambo ya kanisani, wewe mnaongeaka tu kale kavulana kanitongoza, nikapende nikaacha. Hapana, kapende tu. Kakule. Naona mimi navaa hapa, naona mimi sinaishi na wakwetu hawajui. Huko naenda kujiletea mambo yenyewe utaweza. Mungu atuhurumie. Neno la pili. Chochea neno la tatu. Uko na mtu unayependana naye. Mnapokaa mkiongea, msisogeleane. Mnapokaa mkifika pasi nasema tutaongelea hapo. Asikusogee, hii mwili yako isipambane na mwili yake. Akitaka sogeza kitu anambia tusiende amsha wenyewe hatutaweza. Mimi na wewe tuko na mwili. Unajua mwanaume, mtoto wa kike na mvulana ni kama vile simaku. Maana mwanaume akikufika hapo anasikia kama unamvuta. Ndio maana Biblia inakataza usichochee mapenzi, usimsogelee. Siku moja nilikuwa na binti wangu wa kiroho akapataka mvulana wa kumuoa, wa kuweka mali. Mungu akanipa shauri, akaniambia umwambie huyo mtoto wa kike asiwe muda wowote wa kukua karibu karibu na huyo kijana. Tena wanapoongea wasisogeleane. Ndio wakati aliniambia akasema hii ni huyu mtoto wa kiume ni yeye mtoto wa kike ni umeme. Maana umeme maana ni mkura. Asa inavutaka. Ndio maana unabaangushaka. Na wewe unakuwaka hakupenda kumwangusha. Mungu atusaidie. Lakini kwa sababu mwili na kubeba umwangushe. Ndio wakati aliniambia hiyo jana, nikamwambia yule binti, uwe mbali na huyo kijana. Huyu kijana ni wa kanisani, ni mtumishi na uko mtumishi, lakini mapenzi hayaangaliaki mtumishi. Unanisikia? Mapenzi hayaangalii nini? Unakuja jikuta ushakosea. Ndio kazi ya mapenzi. Mungu atuhurumie sana. Amen. Amen. Na neno lingine la pili. Neno la ngapi hilo naongea? La nne. Watakuja kukuuliza hapo na viongozi wanakubana nani. Neno lingine la nne. Mwanaume mnaongea naye akiwa fiancé ama mrafiki yako, asibebe mkono akuguse. Mwili ya binti ni mwili yenyewe inajisimamia. Mwenyewe anastahili kugusa mwili wako ni mwanaume mwenyewe ashakuoa, amekuweka ndani. Hapana, maisha weka mali, hata nabaki ndoa kesho. Mungu atubariki. Hata nabaki siku gani? Asikuguse. Ile wakati unasema njoo kwanza uende angalie ujipime ile shera. Asiguse. Akitaka nataka mna unabakia wiki moja. Acha kuweka kwa mkono wako hapa. Amen. Amen. Mnanielewa? Wewe utamuokoa ule mvulana na wewe utajiokoa. Juu binti akiweza, ndio maana unaona Waisraeli walikuwa wanapiga mwanamke nini? Majiwe, kwa sababu yeye ndo ana nguvu ya kudhibiti na mwanaume hatamweza. Jina la Bwana barikiwe. Mtoto wa kike anakuwa ana nguvu ya kudhibiti na mwanaume hataweza. Jambo la ngapi hilo? Mungu atubariki sana. Nasema ingine tena kuongezea hiyo kwenye kuchochea mapenzi. Nishatoka kwa wanaume. Wewe mtoto wa kike na mtoto wa kike. Kuna watoto wa mingi wanaharibikaka, sitazini, sitalala na mwanaume. Kile nitakuwa nafanya, nitakuwa najiingiza vidole. Uko na viingiza vidole unapanua njia yako ya siri. Mwanaume mwenyewe atakuja kutana, atakuja kukuambia sema ulilalaka na mwanaume. Hicho kitu hakitakiwi. Uikale hivyo hivyo namna Mungu, namna walikuumba, namna ulizaliwa. Usijiingizake vidole, usifanye kitu chochote mwili wako. Ukisikia mwili wako unawaka, piga magoti. Ukisikia mwili na kushinda, tafuta mtumishi wa Mungu mwenyewe Jua. Hapana hawa wanaume, tafuta mtumishi wa Mungu akiwa mwanamke. Ana nguvu ya kuomba kama kweli ni mtu ana Mungu, anaomba na mwili natulia. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kijana mmoja alikuwa amepata nani msichana, akasema nataka nioe. Mungu akaniambia anataka asome. Bako kwenye waishaingia kwenye mambo yao ya uchumba, wanachumbiana kama wataoana. Waishakuwa kama miaka hivi. Anapata diploma anasema ninataka nioe. Mungu akaniambia nimwambie aende soma tena miaka 5. Unanielewa? Mko kwenye uchumba mshakuwa miaka ngapi? 2. Mungu tena sema mwanaume asome tena miaka, unaweza kuvumilia? Utasema utazeeka. Akaniambia sitaweza. Nikamwambia nenda ombe, Mungu atasema na wewe. Mvulana akaenda kaomba. Mungu akamwambia nenda usome miaka 5. Mtoto wa kike akaanza soma. Miaka 5? Hapana. Mimi utakutana ukitoka kwa utakutana mimi sura yangu sha. Kumbe wewe naona hatutaoana. Akamleta kwa Mungu akamwambia hivi, ulape kama utamvumilia huyo kijana sio miaka 5. Akalapa. Nikamwambia usubiri tu. Huyo dada alikuwa mwaminifu. Watu walitoka huko South Africa kumtafuta. Alikuwa Kongo. Wakatoka Ulaya. Wazee, kuna mzee mmoja wa kanisa alimfikia akaleta na kijana. Akamwambia hapana. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu anapaswa kuwa mwaminifu katika mapenzi. Kama mshaamuana kweli tutauana, wewe usiende haraka, usubiri muda wowote ule kijana kama yeye ndio atatangulia kukuacha, wale wanaoomba wataenda tena kumwambia Mungu, mtafutie mwingine. Ule kijana alipoenda kusoma, Mungu akaniambia anaenda. Kisha miaka 2 mwili tamuwaka, atakuwa anasikia tamaa na waka mwili yake, lakini atakaposikia akakuite uombe, umdhibiti. Maombi yako. Amen. Kuna mtu anakudanganya akasema ukiomba tamaa inyamaze, haitarudiaka tena. Siku utaolewa utakosaka tamaa. Inabidi kuiombea Mungu anyamazishe. Siku naolewa itarudi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Mungu atubariki sana. Hilo jambo linapita tu. Hilo mnalielewa. Naongea juu ya hawa watoto wengine miaka 14, 15. Ukishakuwa na miaka 15, 14, 16, 17 unapambana na hali ya kupigana na nani? Ungali mahali mbaya. Msogelee mama yako, ongea na mama yako, usicheze na kuvulana. Jina la Bwana libarikiwe. Kaa karibu na watu wanakusogelea kukushauria. Acha urafiki na wavulana. Uende shuleni, soma, rudi nyumbani. Ndio wakati mtu analinda ubikira. Mtoto analikia ubikira, tunaanza kujua sana miaka 12, miaka 14. Ukitoka miaka 12, 14, 15, 16, 17, 18 hujaribisha ubikira, hautaharibika tena. Ukiharibika maana ni mjinga. Unanielewa? Ukifikisha miaka 18 unakuwa kujidhibiti. Kwa sababu katoto kwa miaka 15, 16 kako juju kama maharage ya kuoza. Kama maharage ya kuoza ikalaki chini. Hakatulii kako juju tu. Ni maharage kwa yosho unaiweka kwenye maji, ukiweka kwenye moto. Ikianza toko tunaonaka inakaa ile ya kuoza inapanda juu mpaka wanaizola wanaitupa chini. Ndio katoto kwa miaka 15, 16 ndio mtu muko. Miaka 17 unakuwa kama juu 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 hatulii, hata kikashauri kanajua maswali, kanajua na majibu, hakataki kushikika. Lakini niko na kuomba kama ni mdogo yako, kama ni ndugu yako na wengine muko kwa 15 wako muko. Mnapaswa kutulia. Unajua niko na miaka 15 na kwa leo shetani anawinda watoto wa miaka 15. Unajua kule ubinda uyaharibika. Ule mtoto mdogo ungali na ubikira. Nikimwaribisha kule ubikira nimpatie shetani ili maisha yule dada yaharibike.
Mungu atuhurumie. Lakini pambana, tulia kwenu, kaa kwenu, sikia mashauri ya baba yako na mama yako. Amen. Kuna wengine wa mama wabaya, mwingine mama akakuwa anaambia mtoto wa kike aseme ukija kuolewa ungali bikira utateseka. Kumbe utafute mwanaume afanye nini? Akuharibu. Ule mtoto akaja, niko nafundisha, akaniambia mbona kuna mtu ananiambia nikiolewa niko na ubikira nitaenda teseka na mwanaume. Mimi nikamjibu, unajua kutembea na mwanaume mwenyewe iko wako anakuharibu bikira, kama ni hotelini wala ni kwake ama kwa nyumba nyingine. Unaona, unajua kama hakuna heshima. Kwanza ukishaharibika utarudi kwenu. Cha kwanza hiyo. Cha pili watakuuliza unasikia nini? Umeharibika ubikira. Na ubikira ukiharibika homa inapandaka, inafika hata kwa 40. Inapanda mpaka kuna mtu anamnunua anampeleka hadi kilini. Sasa waanze kuuliza nini nauma kichwa. Kumbe wewe uliharibika ubikira. Mnanielewa? Nikamwambia huyu mama yuko nakudanganya, kuna wamama wengine hawana mashauri. Kuna mama mwingine alikuwa amuuliza nifanye je juu ya maisha yangu, kuna kijana ananipenda hivi na hivi, anataka anioe, lakini anapenda tujuane. Anakwambia mjuane tu, hakuna shida. Usikubali. Kama ulishaharibika, hauna ubikira. Kijana akikujua tena, hautaolewaka naye. Kama uko bikira, kijana kisha kukiri uko bikira wangu, hata kupeleka. Hata ushakaenda mubaya ukaomba msamaha ukasamehewa, usilalake tena na mwanaume. Hata kwambie ni mpenzi wako nakwambia nitakufa leo, mwambie kufa wakuzike. Akikwambia leo naenda mbio mbio, anasema ndio naleta maji ndakumwagia tena. Hata ushaharibika, hata unajua ushakaenda mbaya, usisubutu tena mwanaume atembee na wewe. Mnanielewa? Mwanaume akishakujua, mwanaume kama anakujua, analalaka usiku asinziaje, anawaza nikiona tu mtoto wa kike anionyeshe tu ina nigusa yake tu hapa tu, nione tu maziwa. Anawaza kifua, anawaza miguu. Mungu atuhurumie. Sina muda wa kusoma vitabu, lakini ndaongea. Mshawahi sikia dada mmoja Mbiblia anaitwa Tamari? Mmewahi msikia? Huyo Tamari ni mtoto wa Daudi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yake ni Absalomu. Sasa Daudi alikuwa na wanawake wengi. Huyo mtoto wake mmoja, kijana mmoja, akakuwa na tamani dada yake. Sasa vile mko mama yenu watano. Mumale ba mama yenu watano na mko bakaka. Mnanisikia? Sasa huyo kijana mmoja akakuwa anamuona Tamari anampenda. Akaambia rafiki yake, kuna marafiki wabaya, mimi napendaka Tamari mtoto wa mama yangu mwingine. Kisha mwenzake akamwambia, si ni dada yako? Akasema hapana, mimi nampendaka tu, nampenda tu, nasikia silali. Kisha ule akamwambia hivi, ongea na baba yako, baba yako wote mmoja ni nani? Ni Daudi. Ongea na baba yako, mwambie kama mimi nasikia kumpenda dada yangu. Ule nakwambia ni hatari. Hii dhambi hazikuanzaka leo. Akasema hivi, unampendaka je? Sasa napendaka mimi nilale naye, naona kama mwili yake na nifurahi. Mwenzake akamwambia hivi, ongea na baba yako kama unampendaka dada yako. Akakasikia aibu, hata ataweza kusemaje? Hata ni mtoto wa mama yako, lakini mlizaliwa na baba mmoja, mungali tu baba. Wakati alisikia haya akasema hivi, nasikia aibu ya kusema kama niongee na baba, lakini nitalala humu ndani, ndalizilegeza niseme ninagonjwa. Wewe rafiki yangu, wewe muite Tamari, wewe ndio mwambie baba yangu nani anagonjwa, kama alikuwa anaitwa Yake nyumba na nalindwa na bashakazi. Njoo Tamara akapiga mkate. Anasema seme kaka yake anataka umpelekee mkate, mtoto wa mama yake, mtoto wa mamake mwingine. Leta mkate. Wakati ule kijana alisikia Tamara anaingia. Hiyo jambo inanisaidiaka sana sana watoto wa kike wakielewa itaweza kuwa salama. Wakati aliona wanaingia na wajakazi wako na mchungu ule dada. Na wengine walikuwa ule kijana kabisa anarejea chumbani. Hiya, hiya, aingie huku, wengine watu wote watoke nje. Ule mtoto wa kike hana habari. Akaingia mle mchumba cha kaka yake. Basi kaka yako utawaza nini? Na watu wa mingi waliharibishwa na kaka yao. Kaka yenu anakuja somea kwenu, kaka yako mwingine anakuja ikala kwenu. Bamingi wanaharibika hivyo. Mungu atuhurumie. Ule dada akaingia chumbani. Ule kaka akapita na kona akafunga mlango. Akaanza vua dada yake manguo. Dada yake akamwambia hivi, usinifanyisie kitendo cha hivi na niko bikira. Au ule kijana akusikia akamtenda tu nguvu mpaka akamharibishia ule ubikira. Ule mtoto alichofanya, mtoto wa kike akufichika. Juu watoto ba hiyo wakati walikuwa wanavala manguo, hawakuwa wanaonyesha miguu. Maana unavala na kistiri kwa sababu miguu yenu ndio ushahidi yenu. Amen. Mtoto wa kike kama unajua kabisa utajilinda, acha kuwa unavala manguo kwa kuacha muwazi. Fichika miguu. Mungu atubariki. Unapofichika miguu, shetani hatapata nafasi. Ule mtoto katoka kule amerarua ile vazi yake ya ubikira ya kujua kama huyu anaistiri ni bikira. Akairarua akatoka nje analia. Daudi akajua. Alikuwa na kaka yake Absalomu, akasikia mbaya. Dada yangu. Akaenda kufariji dada yake. Juu kila mama alikuwa anazaa alizaa wanaume, lakini yeye Absalomu akazaliwa na dada yake Tamara. Kaka yangu anaweza kufanya kitendo kia hivi, hakuna shida. Tulia tu mdogo yangu. Mdogo yake akasema, akamwambia mdogo yake, na usikie tu kumsamehe. Kaka yake yeye hakumsamehe. Biblia inasema hivi, wakati tu alitembea naye, alipomjua kile kitu cha kupenda Tamari kikatoka, akaanza mfukuza mchumba chake. Mwenzake akamwambia, unanifukuzia nini? Ushaniharibishia ubikira. Toka toka na mwangu. Wakapita na mshukia sana sana. Mwanaume akitembea na wewe akakujua hawezi kupenda tena. Mnasikia? Akakujua hawezi sema nini? Hawezi kupenda tena. Ukimvulia nguo, acha kujua ataua jirani yako. Anaanza kuembeleza, ndakuoa tujuane, tukishajuana ndio ndakuoa. Akikujua tu anaanza tongoza wa karibu yako. Unamjua kanisa hii moja. Jirani kweli ashajuana na mimi. Roho yako sasa ndio temwe. Anaweza kuuliza mwenzio, kwa nini mimi hivi? Hautasema. Ukimwandikia kweli, nasikia unaposema kwa mwanamke gani? Mwanamke si ulinivulia nguo. Namna ulivulia na mimi utavulia mwingine. Unasikia aibu. Ndio kazi yenyewe mama badada mnaanguka kama hivi. Ndio maana hata ushakaenda mubaya, kwa bahati mbaya ulikuwa hujui, ukaharibika. Usivuliake mwanaume nguo tena. Hakuna nzambe nyai haisamehewi. Tunasimama hapo kama vile wewe pamoja na kuomba Mungu na kumwambia Mungu Baba kanikutanishe na mwanaume, jina la Bwana barikiwe. Kanikutanishe na mwanaume mwenye ndaelewesha namna niliharibika, atanielewa. Na Mungu atasikia tu, kwa sababu ulipitako na viacha na ukatubu. Jina la Bwana barikiwe. Mtoto wa kike hatakiwi kuvala nguo mfupi. Mnabii mnatembeaka, lakini Mungu anakuwaka anakuepusha. Mtoto wangu alianza kunitabiria anapata certificate. Huyo binti wangu Mungu anasoma masomo, anamaliza anabakiana mwaka mmoja, awe nani? Degree, awe lisansi. Bali mtabiri anapata certificate. Bakasema mtoto atabeba mimba.
Bakamfukuza mpaka juu mimi naikalaka kwa chumba cha maombi. Nilikuwa nakaa naye chumba cha maombi. Bakasema huwezi kukaa na huyu binti hapa, tushafungiwa kama atabeba mimba. Akibebea mimba hapa kanisani na hapa kwa chumba cha maombi tutadharaulika. Kumbe mtoto wako atoke. Nikaanza nikasema mtoto akitoka ataenda wapi? Nikauliza Mungu nifanye nini? Bali waombaji nikasema hapo waombaji wanatabiri kweli. Mwingine na akatoka mwingine mkoa. Akanambia uombee binti wako sana. Huyu mtoto wako ataharibika, atabeba mimba. Mimi nalala, Mungu ananiambia. Unajua kujilinda inakuwa vizuri. Wakati ule mtoto alitoka, kuna watu katika baraza wakasema hivi, huyu mama ana kidonda. Huyu mama tumbo yake iko wazi. Na huyu mtoto wake ndio anamfulia. Kwa nini hapo waombaji wamefanya kitendo cha hivi? Wakabaitisha. Mnafukuza mtoto wa mwenzenu na mnajua hali yake, mtamshotea, mtamfulia. Atoke tu, atoke tu. Sisi Mungu asema. Sasa hebu baraza juu yake Mungu anasema. Wachungaji wajua kitu. Akasema haiko Mungu mwenye waongo mwenye. Mwenye mko na wivu. Mungu kanaanza sema na mwenzenu kwa una kidonda hapa. Atafua, huyu mtoto ndio alikuwa anamfulia. Ikaleta mkokotano. Mimi kuroho nikaamini kama Mungu amesema. Nikamwambia yule mtoto wangu, hata uko mdogo hapo anaingia msomo la kwanza. Nikamwambia tuingie kwenye mafungo. Unaona mtu akipata certificate unaingia msomo la kwanza. Nikaingia naye mafungo ya siku hizi. Nikamwambia hukufe njala, usikufe njala, tufunge hii jaribu isifike. Jina la Bwana libarikiwe. Mnaposikia bana wapatia unabii, hamtatimilika mkiomba. Wakikupa unabii, mzidi sasa kusikia mashauri ya wazazi na kunyenyekea na mnaacha kutembea tembea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu shetani sana analenga kila fasi. Tukaomba, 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 tuko mwele mafungo. Mimi Mungu ananiambia, huyu mtoto wako kusema nimlinde. Kenye kitashitula wanaume bamubake na bamkamate kwa kinguvu, miguu yake. Asivalake nguo ya mfupi. Au anavala nguo zake za mrefu tu. Ndamlinda. Nikamwambia, huo unavala nguo za mrefu. Kama utavala nguo ndefu, ukibeba mimba mimi nakunawa. Utaharibisha nani huduma yangu. Tukakaa sasa vile. Nikaona kushauria namna mtu anatembea na Mungu. Nikamwambia mtu akikutisha, angalia pesa ni hizi ziko hapo. Umwambie mama yangu ana pesa. Mtu akikwambia ndakupa kidogo, umwambie hatukosi kitu. Jina la Bwana barikiwe. Ndio kisi mtoto anaongeaka, wasikutishwe na kitu kidogo. Mbikira wako ndio wa thamani kuliko hizo pesa kwa wako. Tukakaa sasa. Shetani anatafutaka. Unapata niweke ile akili yenyewe mtatembea nayo. Unabii muna panasema lakini utaona matokeo. Tunakaa kidogo naenda na mwacha fasi moja. Kwa nini nienda nikamwacha? Hapo mimi nilikuwa nakaa tu kwa magoti. Mtu mmoja anatokea na pesa. Mtoto yuko darasa la pili la juu. Anamwambia niko na pesa. Na kama vile chukua hizi pesa nikuharibisha. Mtoto akasema ushindwe, mamangu hakosi pesa. Sana pata mimi niliongea naye. Jina la Bwana libarikiwe. Tukakaa. Akashinda ujaribu. Jaribu la pili. Anaenda tena kwa mwingine. Anaenda kukaa pale, namwambia kaa pale usome. Anakaa pale kwa nasoma. Mwingine ni ndugu, ba mdogo. Kwa ba mdogo. Tuwe na akili ya kukengeuka. Mtoto anakaa pale. Ba mdogo siku moja anamwambia ba mdogo, naingiza manguo humo, mama ananiambia niingize. Nafunga, ingiza tu. Kaingiza manguo. Ba mdogo anafunga mlango. Mtoto anakumbuka unabii Mungu alimwambia. Mtoto alimwambia hivi, wewe huwezi kukaribisha ubikira wangu. Kwa babangu mdogo. Jina la Bwana libarikiwe. Kia pili, Yesu wangu, Mungu wa mama yangu hata kubali. Funga tu mlango. Bakapigana na ule baba. Mpaka ule baba akafungula mlango yeye mwenyewe. Mtu anapaswa kujiamini, jisimamie. Jisimamie mwenyewe, mwenyewe, mwenyewe. Hapana kukubali hata ni mwanaume. Akasema mwenyewe atakuoa ataoa mwanamke. Sasa yeye anapigana vita hivyo. Juu mimi kila saa niko kwanza Mungu, kumbuka babangu, ndaibika mimi. Nitakuwa mgeni wa nani? Nalala usiku. Maana tulilala mafungo Shinda mafungo, tunatoka mafungo, namwambia alikuja kufunga, ananiambia naenda kufungia mama. Anaenda sasa. Na anatoka mwele mafungo. Tunapaswa kujua kufunga. Usikae bila kumtafuta Mungu juu ya maisha yako ya kesho. Amen. Hata kwenye ndoa yako yenye utaolewa nayo, anza kuiombea. Usije ukaenda olewa nyumba za kichawi kama vile mimi nilienda kurupuka nikaenda olewa nyumba za kichawi. Mungu hapo, Mungu ananifunua na ananionyesha, angalia vita. Nikaona nyoka iko katikati ya njia, inaona mtoto wangu, ikaanza mkimbiza. Nyoka kubwa ndefu. Huyo mtoto anakamata mlinda, nyoka inakamata mlinda. Akipita mapinda inakamata naye inapita vile vile. Mtu akaniambia hiyo nyoka itamuumiza mtoto wako mguu. Kimbia kimbia, mtoto anakimbia, mtoto anakimbia. Mtoto akasema nikizidi kikimbia hii nyoka itanikula. Kumbe kusema eti hii nyoka ni ishinde. Subiri nikimbia. Akakimbia kafika pasi moja hivi kama hivi kakorosa akasimama hapo. Nyoka inakuja hivi, sinaita ingia hivi. Haijui kama yeye amesimama. Kwa lijiwe kwa hapo. Akasimama nalo hivi. Nyoka inakuja, kichwa kiko hivi, kiko hivi. Kapita anachukua nyoka kaponda, puu. Nyoka ikalalamika, kanyoka kakufa. Sauti katoka mbinguni kaniambia hivi, mtoto wako leo alishinda jaribu. Kumbe leo wakati amepigana na yule mwanaume akamshinda. Nikashituka, ilikuwa usiku wa saa 6. Kasema kwa jina la Yesu, nini kimemtokea? Nikaanza lia. Nikaambia Mungu, mtoto akiharibika sitakutumikia tena. Nini kimetokea? Nikapiga simu ya usiku hazipiti. Asubuhi naamka napita napiga simu. Ala napiga mama yake mdogo, kuna nini huko? Tuko salama. Mtoto wangu yuko wapi? Yuko sawa. Yuko hapo, yuko hapo. Mpe kwanza simu. Namuuliza, wewe uko sawa? Ndio. Nimeona ndoto mbaya, aseme wewe uko unapenda kunibeba kuniweka weka kwa bandugu. Utakoma. Usije wewe ndio uweze utachekwa. Leo nimepigana nimeshinda, kesho ndashindwa. Huyo mtoto nasemaka hivi. Sina kado ya kumpa, lakini na siku ataona napata kumpa kado. Nikamwambia rudi huko nyumbani. Nikamwambia usiseme habari yoyote, rudi tu. Nikamwambia mamake mdogo, tuma mtoto aje. Nini imetokea? Aje tu. Babake mdogo, nini imetokea? Aje tu. Na babake mdogo anamwambia usiambie mamako mdogo na mama yako. Subutu, usisubutu. Takufa, wanaweza wakanimaliza. Nikamtaja nikamleta pale. Tukakaa. Sasa wale walitabiri, wako wanasema hivi. Bali tushekea tulitabiri uongo. Unabii wetu utatimia tu. Atabeba vitu vingi. Sio walikasirika. Baliwaza mbaya kama baliwaambia sasa unabii ni wa bongo. Ama tutosha mtoto mmoja. Sasa yeye wanataka unabii utimilike ili uonekane ni wa kweli. Lakini unabii ni wa kweli. Sasa tumefunga. Tumemaliza ile pepo. Haitapata tena muda. Amen. Ndio niko nakufundisha kuomba. Unaweza ukaomba Mungu hivi mimi nakuwaka kila mtu wa kunitongoza na kunipenda pendwa. Nifanye kisura kibaya kibaya basi nione kwanza. Siku mwenye utaona wangu, ufanye sura yangu iwe nzuri ndo wangu. Juu mtoto wa kike haiko wabote, iko na wake mmoja tu. Lakini unapoona leo napendewa, mimi napendewa. Haujui kama ndio jaribu yako. Haujui kama ndio jaribu yako. Kule kupendewa kuna mmoja atakuendea kwa waganga wa kienyeji. Leo tuko na habari, kuna mtu alinipigia yuko Australia. Waliua mtoto wa kike kama nyinyi. Sema alikuwa anapendewa, kama alipendewa na Ethiopia. Na wakati walimpenda kama alifanyaje, ngo alikatala huyo garso. Akasema akaambia mvulana sikupendi. Lakini kama jana kama juzi walikutana wanakatakata viungo vyake njiani. Mama yake kwa nalio usikie tu. Mama yake alienda Ulaya akiwa na watoto wake ana mwanaume. Binti wake wao wamekatakata. Asema kwa nalia wamrudishe tu Kongo. Anakuta viungo vya mtoto viko barabarani na simu wamebeba. Juu ya kupendewa. Mwanaume alimpenda akamkataa. Akasema mwana wewe nikuue tu. Usiseme nini napendewaka na kuwaka kiana. Ukubuyana wako na ndio jaribu yako. Omba Mungu akufanye mubaya mbele ya watu, kwa wako akufanye mzuri. Jua siku wa watu wote baba. Ufanye mubaya kwa watu. Kila mvulana akiona ni kibaya hivi. Wangu acha nione niko mzuri. Ndio nikaolewa. Lakini wengine wanasema ndio nao niko na mkosi tuzuri wake. Hauna mkosi. Mungu anasubiri wako afike. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Sasa wenzetu waliwaza vile, Mungu naye akakuta ananiambia mruhusu asome. Ndio akaendelea kusoma. Huko kwa masomo ndio mwenyewe anawakia na mwaka mmoja amalize masomo.
Mjitenge na ile mavazi za masuruali. Mvae tu nguo nzuri za chini. Huku kuna baridi ndio maana tunavaa. Kuna zingine nguo za nguvu za kuzuia baridi zipo. Vala na nguo zako yulu. Kaa kwenu ukiwa sawa, unajionyesha kama binti mpole. Kuna wakati wanalombaka picha, nataka nione mwanamke nitumie picha. Wakituma picha, sasa huyo dada anaanza vala masuruali. Mnanielewa? Mnaanza vala masuruali, msimuoe huyo. Mimi ndio mnatuma vitu vyenye vinaharibika vile. Unaanza vinaharibika. Amen. Wengine wanasema masomo ndio watoto wanaharibika. Wangu alienda kwa masomo kwenda kusoma. Akaniambia mama, nikienda na hizi nywele kule kwa masomo za university kule. Nakumbuka anaanza suka na suka. Akaenda na kata. Yeye ananyolewaka tu Kirundi. Zile nywele za Banyarwanda wanakataka. Mara wanamuitaka huyu wewe si Mkongomani, wewe ni Mrundi tu. Akasema sawa tu. Anasema siwezi nikaharibisha kwa sababu nina ahadi. Na mtu wa ukisikia huko dada wa ahadi, kichwa chako sio na kiruka kama kamata vile vinywele vya bandia vizazi vimesho bandika kwa kichwa ndio Kama uko mtoto wa ahadi, tembea na ahadi za Mungu wako ufike. Amen. Tembea na ahadi zako Mungu alikupa. Mungu alionyesha kama utasaidia wazazi wako, wewe ndio baraka ya wazazi, anakuandalia mwanamume mzuri. Sasa jiandae sasa na wewe kutembea mapenzi ya Mungu ufikirie zile baraka. Mungu atubariki sana. Amen. Najua kuna maswali, maswali tutauliza. Kwa mtu ana swali? Nani mwenye ana swali? Uliza. Uliza haraka kwa sababu tuko na muda kidogo. Uliza, msiangaliane.
Maria binti. Tushimame.
Simama sasa, tuko tunatembea na muda. Tunaona waimbaji wanataka kuja.
Mimi nilikuwa nauliza inakuwanga mbaya mwanamke na mwanamume kupana ya
Inakuwa mbaya. Inakuwa mbaya kwa mwanaume na mwanamke kupana nini?
Ya.
Simama kwanza karibu. Njoo. Huko yambia ya mwanaume na mwanamke. Tunaona yambia hivi. Kwa mwanaume na mwanamke ni mbaya. Huko yambia kamata. Huko yambia hivi. Sawa, unaelewa kama tofauti hapo? Haya, hiyo ndio yambia mwanamke na mwanaume. Mnanielewa? Mwenyako huwezi kumkumbatia umweke mkifua. Kifua ni cha mume wako. Akichangii watu wangapi?
Wawili.
Wawili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Sasa na hivi ningali naweza ingine swali niseme ingine neno. Mtoto wa kike anapaswa kuwa msafi. Mtoto wa kike chupi yako. Yaani tunasema mkiswahili cha Kongo, silipe yako. Usimalize mwaka unaivaa. Kwa sababu hapa kuna kwako kuna shaka hapa. Kishakaa pale. Kuna vile unaijingizia magonjwa ya kujikuna. Hautaki kuogea muma hizi mabasi za watu wote. Huku unajua hapa mwe mko sawa, maji nashuka juu, lakini wengine hawako vile. Ibasi washaogea amo, huyu naye analeta ndoo na anaogea amo. Ule uchafu tunaona unakamataka pembeni, na wewe unachukua unaenda jitawaza. Ule uchafu unaingiaka mtoto wa kike ndio anakuwa wazi. Ndio unagonjwa magonjwa ya kujikuna kuna. Hautukio kuingia mkawaida wanawake upate damu. Wanza asubuhi hujaoga mpaka jioni. Hapana. Asubuhi unaenda unaoga unaenda kama unaenda kwa shuleni. Kutoka shuleni tena vua oga. Mtoto wa kike anapaswa kuwa nini? Msafi. Amen.
Amena.
Unanielewa? Mtoto wa kike mwenye anajiheshimu atakiwa unakuwa mwili yako usafi usafi tu. Tukisoma hata tusome kitabu kimoja hapa. Nani? Wakorintho wa kwanza 7 7 tuone sura gani ile kwa sura ya wanamke. 7 mstari wake 7 mstari wa kwanza mambo mstari tunasoma mstari wa 3 mstari wa 32. Nasemaje? 32, 32.
Yes, 7:32.
Soma sasa, soma.
Lakini nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa
Soma.
ajishughulisha na
Acha hiyo ya wanaume, soma 34, 34.
34.
tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanaume.
Kuko tofauti ya mke na mwanamwali. Si wanaandika mwanamwali?
Ndiyo,
Nenda sasa.
yeye asiyeolewa
Mwanamwali mwenye hajaolewa.
ajishughulishi
Anajishughulisha. Twende soma.
na mambo ya Bwana
Anajishughulisha na mambo ya Mungu, aimbe. Sawa, mtoto wa kike mwenye hajaolewa anapaswa kuwa mwimbaji, anashughulisha na mambo ya nani? Ya Mungu, aimbe, aombe, afike nyumbani, piga deki mwenu, kupiga deki mwako, korope nyumba yenu, safisha masahani. We mtoto wa kike unapaswa kuwa vizuri. Ndio mnasema kama Kifaransa kama propre, kama ndio nini mnasema. Maki nyumba yenu iko sawa, wenyewe wataingia mwenu, bakutane iko sawa, mkazi ya Mungu nyumbani kwenu. Hivi mko watoto wa kike, wazazi wenu hivi mko hapa. Hawatakiwi tena wapige deki, bakorope hapana, baoshe masahani hapana. Simsha kwa mabinti. Soma.
apate kuwa mtakatifu mwili na roho,
Huyo mtoto wa kike, huyo mwanamwali, maana yani bikira, anapaswa kuwa mtakatifu roho. Kaa chini sasa, acha sasa. Maana unapaswa kuwa mtakatifu roho.
Na mwili.
Lakini mwe mnasemaka hivi, Mungu anaangaliaka nini?
Roho.
Aone kama mnakoseaka. Aseme Mungu anaangaliaka roho tu, angaliake mwili. Kama roho angalia, kama Mungu angaliake mwili, basi watu waende bazini. Siangalie mwili. Bazini balogo, juu Mungu angalie mwili. Mungu anaangalia roho na mwili. Unapaswa kuwa mtakatifu roho na mwili. Uoge vizuri, hakikisha na nafsi yako hauna kiburi. Kuna watoto wa kike wa kiburi. Nyumbani unasema sana, mama yake akisema kushakuwa maneno matatu, hataki mama aseme, mama nyamaza, kuna utaniambia.
Azime sasa.
Wewe ujue utalaaniwa na mzazi. Na mzazi akikwambia utaona. Wewe mtoto, ungali utaolewa utaona. Ukiona mama anakuambia hivi, mwambie mama nisamee. Juu ile neno itakufuata tu. Akikwambia utaona, kuna wakati utaanza fika kule utakosa mtoto. Kuna wakati utaanza fika kule maisha itakuwa magumu. Utakuwa unagusa kitu akiendeki. Mwanaume anakupiga kila siku. Ukibeba mimba, wenzenu wanaume ana mimba siku mbili wanazaa siku moja. Itakuwa nauma wiki. Mungu anaiweka kusudi ukome usikie maumivu yenyewe mama yako alifanyaje? Alisikia. Ndio anakuambia kabisa utaona we mtoto unanipandaka kukichwa, utaona. Pale uko unapoteza. Pale unalaaniwa na mzazi. Muwe wapole, msio mnaachilia ba mama. Kingine katoto ka kike anakutana mama mwingine tu, kamkono kashakuwa hivi. Mtoto wa fulani, angalia kiswa uko unavala vizuri. Sema, wewe uko unanifundisha kuvaa. Mama yangu ananiambiaka. Kuko watoto wa mingi wako vile. Mama mwenyewe anakuzidi akili na kimo, usimkosee adabu. Mungu atubariki sana.
Amen.
Amen. Mtoto wa kike atakuwa msafi, ataoga, atachanua nywele.
Amen.
Amen. Hapana uchafu uchafu.
Amen.
Hapana kuvaa nguo mara mbili, nguo ndani ashakaoza. Hapana. Uwe msafi na kwenu uwe msafi, fua mavazi, jua kwanza kupiga pasi manguo za baba yako. Jua kupiga pasi manguo za baba yako na za kaka yako. Kule utaenda lea mwanaume vizuri. Unaenda lea mwanaume unaoshaolewa, haujui kupiga pasi manguo.
Ayisoma.
Ndaolewa. Mwanaume mwenyewe, mwanamke mwenyewe alienda olewa, bakileta mwanaume anataka vaa, hawezi chukua sehemu mume wangu nataka uvale hii. Hawezi funga mabuto ya mume wake. Hawezi leta kiatu amvalishe.
Unaelewa nini? Ndio maana mtu anaanziaka wapi? Kwao. Nani mwenye anajua kupiga pasi manguo za wanaume? Weka mkono juu. Aha, hapo mwe mko vizuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Kwa sababu mtaenda kule ndio kazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Mtu anajifunzia kwao huo manguo za wanaume, piga pasi, fanya vizuri. Ukifika kwako, ukiolewa, mwanaume unamfulia, unamaliza, unapiga pasi manguo zako unapanga vizuri. Akisema nimeoa kana mke kazuri. Sema na
Sasa.
ndio.
Mimi nilikuwa nataka niulize. Ukiangalia kikawaida maisha yenye tunaishi, wazazi na watoto hawana ile
Upendo. Uhusiano.
mahusiano. Na kama vile mzazi na mtoto wake, nani ndio anapaswa kuanza hiyo relation? Juu mtoto ajisikie kwa na mama yake kila kitu.
Kuwa huru.
Na ingine, kwa mfano hakuna ile relation katikati ya mtoto na mama.
Ndio.
Kisha mie binti naenda kwenye niko sasa vile kwa mfano unaweza kusema mjomba wangu ananifungia mchumba, sijui anataka kufanya ya kunifanya, lakini hakuna mwenye niko kwenye naishi kwetu, hakuna mwenye yuko karibu yangu.
Mwenyewe utamwambia.
Sasa namna gani ndio, lakini najisikia kumwambia mzazi, lakini hakuna gisi, naogopa. Namna gani naweza nikajifungua ili nimwambie vitu kama na hivyo.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli huku nakutana katika nyumba nyingi, watoto uhusiano mzazi na mtoto viko mgumu. Na hiki kinatumaka watoto wetu wa kike banaharibikaka, na ndio kile maana nakutanaka nafundisha wamama. Mtu anapaswa kupenda mtoto wake wa kike, msogelee. Lakini watoto nao wa kike pamoja wapendaki wazazi. Sawa? Kuna wazazi wabaya, lakini mpende hivyo hivyo. Ukiona kama iko mbali kabisa unamsogelea na kataa, mfamilia hawezi kosa dada, mfamilia hawezi kosa mwingine mama. Kuna mama mwingine unamsogelea sema toka kule, unakuwa mvivu. Ukimwambia kenye kinataka kupata, unaona kujua jua tu unakuwa mzinifu tu. Unajua? Anza kuambia mtoto wangu ilikuwaje, na jaribu lilishindaje. Lakini wewe mtoto wa kike, kitu unajikaza tu uanze kumpenda. Kama anakukataa kuhusiana na wewe, mjiweke hapo. Mwambie sina mwingine mama. Inabidi tuwe mama wangu uniwe karibu yako, sina mwingine. Ukiona sasa nakutupilia, basi Mungu naomba Mungu atakuunganisha na mwingine. Amen. Amen. Atakuunganisha na mwingine ba mama. Mimi niko na watoto ba kiroho nazidi hata ba mama. Tatizo kitokea hata wakiwa wapi, wanaambia hiki kimenitokea nifanye nini? Tunasikia mwenyewe kia niuliza sema kuna mwanamke alimshauria ngwanda lala na mwanaume. Ndio kusudi ubikira kutoke. Sasa nikija kusema nikamwambia usisubutu. Hivyo mama yake hana habari. Lakini mimi nishashauria mtoto wake na mtoto anazidi kutulia, iko salama. Tafuta mwingine wa kiroho mzuri tu, Mungu atakupatanisha naye. Kwa sababu mama hataki kutulia, ajue hali ya mtoto. Juu unapaswa mama yako awe rafiki yako. Msifanye urafiki wengine bila mama. Mama mwenyewe hawezi kuwa na rafiki naye, awe mchawi, mama kuongea ongea, jua atakuingiza maneno. Ukiona na mama maneno maneno, hiyo mama yako si mzuri. Unaweza kuwa naenda mvikao vya maneno. Atakuwa naongea kule na niko na binti wangu mkikao na kuleta na wewe. Hautaolewaka. Unaanza ingia mvikao, ungali mtoto mdogo. Mungu atuhurumie. Lakini kikubwa ni kutafuta uhusiano na mama yako. Mama wanajua kila kinachokutokea unamwambia, penye unauma maneno ya siri unasema, jinsi unajisikia yako unamwambia. Hata na siku zako za damu mama yako anapaswa kujijua. Hiyo ndio kazi ya mama. Kesho utaenda olewa, si yani bambie. Kesho utaenda olewa unakosa mtoto. Atajuaje? Jina la Bwana barikiwe. Kuna watoto, kuna mtoto mwana anaishi apataki damu, akipata mwake na kitu.
Amena.
Huyo kama ambie mzazi, wazazi watajua kitu gani? Mungu atuhurumie. Kuna mwingine anapataka anapitisha miezi 2. Kama wazazi hawajui hicho kitu. Atakuwa anasema sema una mimba, hutaelewa kama ni mimba, hauna mashauri. Lakini kama una mzazi anajua, bado na nguvu ya kubeba hata kwa dokta anaangalia kitu gani.
Anasema ndio namna Mungu alimuumba. Hicho kitu kinaendeka hivyo. Inafaa hivi bazazi wajue hali yako yote ya mwili na maisha yako yenyewe unaishi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Usifichike mzazi maisha unayoyaishi ni mbaya. Nani mwingine yuko na swali?
Wengi.
Pia ndo alianza.
Simama kwanza, huyu ashasimama.
Nishasimama.
Acha malizie tu.
Naweza kuhusia kwenye Sofia alisema eti unakutanisha wazazi na watoto hakuna relationship ya mzuri. Unakutanisha we mtoto unazaliwa, sio ase wazazi yako walifanya mariage, unazaliwa nje ya mariage. Unakomala unafikisha kama hiyo 18 yako, mamako anaolewa ingine fasi. Mama kuolewa ingine fasi, unakuwa na baba mwingine.
Mwingine na mama mwingine.
Hapo sasa unakuwa na mwingine baba. Sasa ile relationship na mamako haikuwa na kaza. Nakutanisha babako sana, babako wa pili anaanza kuambia oh, mie nakupendaka, njoo vile njoo vile njoo vile. Unatafuta sasa gisi utaambia mamako, hakuna gisi. Badogo yako hakuna relationship nzuri. Unakia kutanisha sasa familia, mama yenu gisi baliachana na ule babako, nakutanisha relationship na bakwenu na kwenu babako na kwenu mamako, hakuna relationship ya mzuri bapatani. Wewe safi utafanya je?
Ile ukikuta vile uko mashauri na uko kuomba Mungu. Nishakwambia mfamilia unaweza kuwa na hiyo, lakini huwezi kosa na mtu mwingine mfamilia yenu iliyoko karibu. Unamuongelelea kinachokupata ni kitu gani? Ni kweli kio kinatokea. Kinatokea hiyo kitu. Mwingine alizaa na baba yake. Baba yake alioa mama yake. Akamleta naye akakuja kuolewa na mtoto. Ule mtoto baba wa mume wa mama yake akaanza mpenda na akamzalisha mtoto. Unaona? Hivyo vitu viko vinatokea. Kwa sababu ya nini? Hakuna mashauri. Unabebana na hali yako, hautaki kuifungua. Ukiona hiyo mapenzi yanaanza hivyo, anaanza kukuangalia jicho ya kukupenda, ukoko na sababu. Wewe kuna bandugu wa mingi. Kubali kwenda kuteseka, achana na hapo. Mwambie mama wewe ndio uliolewa, mimi naondoka. Mwambie mama mimi naenda, unaenda kwa shangazi.
Unasema.
Shangazi naenda kwa ndugu yetu mwingine, mama yetu mwingine ama dada yetu mwingine wa maeneo mengine. Ishi pale wakutese, piga deki, osha masahani, wakupige, bora uvumilie kwa kuolewa.
Yo.
Bora ulinde, usilaaniwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo tu ndio inaweza kukuokoa pale.
Amena.
Ukienda kule kwa mama yako nako huyo baba yako, ukija kwa baba yako hapa atakupenda. Mama yako mwenyewe aliolewa na baba yako atasema kaka katoto nini na nini. Kubali basi ukae hapo kwa mama yako. Na wengine huyo mama yako mke wa baba yako. Mwingine mimi niliona mke wa baba yake iko anaenda leta wanaume nje wabaki huyo mtoto kusudi bamwaibishe tu. Lakini maisha alipambana huyo dada, alipambana mpaka akashinda, pamoja na maombi. Mama nisaidie, mpaka nikaomba, kaendelea kumsaidia maombi. Mungu asifiwe sana.
Amena.
Aha. Najua sasa zinaanza enda. Na wake saa ngapi? Wewe unatuambia pale. Zingine za mingi. Isha jibia.
Inawekeza kidogo, si ndio?
Nashukuru kwa swali. Nitaka kujua kuhusu mawasiliano. Nikijikuta niko na let's say fiancé. Eske ni mzuri au inaruhusiwa kila siku akuwe anakuya kunyumba au like na masaa za kukuya? Eske inaruhusiwa kila saa, kila siku na masaa zenye anapaswa kuwa nakuya ni like unaweza ukatusaidia juu ya.
Ndio. Jua kwanza kama wewe hujakuwa kuolewa, usiwe na fiasa. Bafiase kwanza nyinyi hawa bachumba tutapendana, tutaoana. Bana kuzuia yako usipate baraka zako. Ya kwanza mimi na shauri yako, na nashauri yako babinti bangu, na shauri yako vijana, sitaki uwe na mchumba, sitaki uwe na fiasa. Kwa sababu nakuwako ushakuwa na kagasa nakwambia nakupenda kanda kuoa. Kila siku kanaleta mafuta. Kunatokea wako wa mali. Anatokea. Basi anasema huyu mtoto asema niko na kale nishakapenda fulani. Na hujui kama atakuoa. Mtoto wangu angalia unatokea sema wewe nakwambia fulani nishamkula vyake. Mama mimi nishakapenda huyu. Kumbe ula hujui kama atakuachaka. Ndio maana cha kwanza na sherehe kwa swali yako. Mtoto mwenye kuheshimia hataki kuwa na mchumba. Kama mtu anasema nakupenda. Unanipenda eh? Ukiona wewe unampenda, mwambie na mimi nakupenda, weka mahali.
Ndio. Ndio. Asikwambia sasa tutajuana tabia. Tabia Mungu ndo anajua. Tutajuana tabia. Tunapendana, ushanipenda. Naona nasikia kabisa na hivi tunapendana, mimi nasikia kabisa na kufurahia. Wewe ndio weke mali kwetu. Kama utaweka mali, mimi nakatala yangu kushinda tuko njiani barabarani tushuka pande. Akikwambia tusubirie mwaka moja, ndatafuta mali. Naambia kwa hii mwaka moja mie na wewe usiniite pembeni. Ukitaka kusikia utanisalimia, njoo kwetu. Na sitaki nikuone kwetu kila siku. Miezi 2 fika kwetu. Uwe na msimamo. Hapana leo uko kwetu, leo uko kwetu wakuzoee. Unabukarishana leo kwao, leo kwa huku. Unabaki kula mboga uchungu na anakula. Hakuna kudanganya na anakula. Wewe mvulana hana akili. Mungu atuhurumie. Hapana, hivi havikuwaki. Amen. Hivi havikuwaki. Dada alikuwa na swali.
Asante kwa neno. Nilikuwa nataka tu niulize ile ulisema mtu anakuambia oh, utaonaka siku utaolewa. Unakuta wengine wazazi unafanya kitu yeye anakumisunderstanding. Yaani anakosa vile anakuelewa mbaya.
Anakuelewa mbaya.
So unasema jinsi wewe unaongeaka na ule mzazi wako kwa kina kuelewa, hata umwambie ile yenye ulifanya nielewa mbaya, hata kusikia. Lakini ile neno ashakwambia ukiolewa na utayaona itakamata au haitakamata.
Ile neno akikwambia ukiolewa na wewe utana. Sasa akikutuma fanya hiki unakatala. Unaweza kukaa acha apiga deki amalize aoshe masahani. Akwambia toka na wewe sasa pale, akasema mama mimi sitaki uko kusimu. Wewe mtoto nakuaga mkaidi na wewe utaonaka wewe. Wewe ukishaona unamkosea na shibia unaona unakimbia miguu yako unapiga magoti. Mama nisamehe. Nisamehe mama yangu, usinisemee mabaya. Unamuomba msamaha. Ukimuomba msamaha ndio hata kusamehe pale. Unarekebisha sasa. Unaweza kuwa unaamka asubuhi, unamaliza kukoropa. Mama mavazi yako mawapi nikufulie? Nikufulie. Amen. Wengine watoto na mama yake nakujaka, nilikala mama mmoja, akatake makucha. Kuna watoto wana upendo. Mwana kia mama yangu mie, leta kitu hapa nikate mama yangu, anaanza mkate. Mwingine analeta maji kwenye baseni. Mama weka miguu mimi nikuosha naosha. Mwingine analeta nondo. Nilikala moyo mama, nikasema mama alizalaka. Ana muda wa kukata makucha mikononi. Mwingine tu anakuja tunakuwa na mama yangu mimi anaanza leta, anakuwa nakata makucha. Lakini ninyi hamna hata upendo. Mama yako ukataki makucha. Amen. Ndio kazi ya mtoto wa kike na unapaswa kumpenda mama. Ndio mama anasema mtoto wangu, hata unafanya kosa, unakutana mama yuko anaambia mume wake, niachie mtoto wangu, niachie watoto. Watoto wanakosaka na wasamee baba fulani. Kumbe anajua watoto wake wanakuwa kwa kuroho na kila kitu wako anasema mama mimi napendana na kavulana kama mama yako. Ni mubaya mama. Kako. Nilikuwa naikala tena kwa mama mmoja mchungaji, ana watoto wake. Anaikala wanaongea na watoto na kuna angalia mama na watoto. Anaanza ongea, wanafikia saa 6 wako nje wanaikala wanaongea na mtoto. Mume wake analala, mimi nalala, nasema Mungu wangu, haiko upendo. Analeta kwanza mama huyu namuona anasema hapana mtoto wangu, huyu hakufanani mtoto. Mama na mtoto, wengine upendo wa mama na mtoto uliweka wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Dada alikuwa na swali sasa na tuache.
Ndamalizia.
Nashukuru kwa neno. Nilikuwa nataka kuuliza.
Ndamalizia.
Twende maliza.
Nilikuwa nataka kuuliza kwa mfano mama yako aliolewa kwa familia mbili. Baba na mama na babake. Alafu bakaachana na ma problem. Mama yako akazaliwa akazaa kwa bibi wa pili kwa ende kwa pili.
Ndiyo.
Je, ile inakuwa kukosa? Kama akiomba Mungu amsamehe, Mungu atamsamehe kwa kosa ile.
Ule mama mwenyewe alienda olewa pembeni.
Alina loa tena akaacha bwanake wa kwanza akaenda kwa pili.
Enda olewa. Yeye aachane kule. We kama uko mtoto, uanze kuombea mama yako, Mungu nisaidie mama yangu atoke mwa ile ndoa. Achane ule mwanaume kule, Mungu leta mpango, Mungu analeta. Ule mtu ule wanaachana kule, mama yako anabakia huru.
Hapana, swali yake anasema mama yake aliolewa
Unapenda nako? Anasema hapana, mimi simpendi. Tupendezake na kijana. Tukakataa. Mungu akaniambia ndio kijana anapendaka mtoto wako. Kidogo mama yake yule kijana akafikaka kwetu. Mama kijana akamwambia mama, napendaka mtoto wa huyu mama, lakini naogopaka huyu mama. Uniambilie naye kama napenda mtoto wako. Kumbe binti naye ajui. Akaniambia sasa mtoto wangu anapendaka mtoto wako. Nikasema nikanyamaza, nikasema nimeshabijua, nikawauliza wakakataa. Nikauliza wao wakasema simpenda na tunakuwaka tu ukaka tu kama tunasalimiana. Ndio nikamwambia fulana nakupendaka. Tukakaa sasa. Sasa wakati wakaingiza ile mapenzi wakaanza pendana. Sasa mimi nalala, Mungu ananiambia hivi. Wewe mwenyewe atakuoea, atakuletea anteni mbili. Unaona anteni? Unaona zinasimamishaka. Hizi zinasimamishaka nini? Marezo.
Eh.
Amen.
Amen.
Sasa ndo yenyewe batakuleteaka huyu hata kuoea hata zipate.
Eh.
Nikaambia yule binti akaniambia hapana hapana, mimi nishampenda.
Yo.
Sasa nikaikala kwa magoti nikaomba Mungu, Baba uingilia kati. Sitaweza tena. Nikazidi kumfurahia yule mtoto nikampenda, lakini nikaingia kwa Mungu. Nilipoingia kwa Mungu nikakatika, ndio akaenda kusoma. Kwenda kusoma napita kwenye kona nasoma. Mungu ananiambia ana mwingine hapo mwenye ashampenda. Mimi namwambia kwa huyu kijana ashakupenda. Sasa mama ndio. Na Mungu ananiambia hayakuwa ule nilisemaka. Mimi Mungu ananiambia lakini mtoto haambiwi. Hayakuwa ule nilikuwa natafuta ule mie Mungu. Mtoto akasema nini? Namwambia mbona hayakuwa ule? Na we mama utatuma tu minda mtu anamaliza masomo na anapata mchumba. Haujui kama kusoma na kumaliza unamaliza bila kupata mwanaume unakuyaka tu kukaa. Mtu anasomaka masomo za mwisho na kuwa na mwanaume kisha kumaliza na Mungu ananiambia bongo bongo bongo. Akasema mama huyo anasema nitakuja leta tu mali nitakuwa namaliza masomo na shaleta. Nikaingia tena kati, Mungu wewe peke amua. Mungu sina vya kusema hapa. Baba ingilia kati. Ikaisha. Unasikia kisi Mungu anaenda. Mama akikwambia utaolewa vile vile, beba baraka za mzazi. Anaweza akasema vile Mungu akaleta ule wa chini. Kama ni mapenzi ya Mungu, mama atakubali na baba atakubali. Juu ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Simama tuombe Mungu. Nataka tuombe Mungu, Mungu awalinde na Mungu awafikishe. Kila mtu anapendaka mtoto wake aolewe vizuri, na kila mtoto anapendaka aishi maisha mazuri. Kuna mtoto mwingine mwenyewe anasomaka anamaliza, na mwingine hasomi, lakini Mungu anamletea baraka. Mungu atubariki sana. Tuombe Mungu, Mungu awabariki, Mungu awalinde na mtembelee Mungu sauti za wazazi pamoja na maombi. Kipata omba Mungu, jue kama Mungu yuko. Baba, katika jina la Yesu, watoto wa kike nimeongea nao kwa muda mchache tumezungumza. Ninaomba Baba, wamesikia, wache walinde, wasifanye uzinzi, wachunge, walinde kabisa, waishi maisha ya utakatifu kama vile Biblia ilisema, waishi maisha ya kanisani, wawe wasafi, walinde, wasibebe, wasichukue mimba nyumbani.
Kishaza sadaka mama
Mtoto akibeba mimba nyumbani anaharibisha.
kulihumira nakabibaza basi.
Naomba ulinzi wa kichungaji kwa kila mmoja, kwa kila mtoto. Naomba wabariki na wazazi wao walindwe. Mtoto aliyekubaki kuja kusikia hii mafundisho yasitoke kichwani, yamsaidie, yamsaidie, akasaidie na mwingine mtoto atakayemuuliza shauri. Baba, na wengine hawakufika nao tunawaombea, na tunaombea kanisa lote, vijana jana tulikuwa nao wote, wote wavulana na vijana, tunaomba baraka, tunaomba ulinzi na ukingo, acha watendee mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.